Wakati mashambulizi ya Urusi yakiendelea huko Ukraine, kuna Watanzania waishio huko, wafanyao biashara na wanafunzi wanaosoma huko. Sasa serikali ya Tanzania imelisemea hili. Serikali ya Tanzania imesema kuwa hakuna Mtanzania ambaye amepata madhara yoyote nchini Ukraine kutokana na taifa hilo kushambuliwa na majeshi ya Urusi, ambapo imewataka kuzingatia maelekezo kutoka kwa mamlaka za Ukraine. Aidha, wametakiwa kuwasiliana na ubalozi wa Tanzania nchini Sweden ambao unawakilisha Ukraine kwa jambo lolote la dharura. Kwa wanafunzi wametakiwa kuzingatia mwongozo kutoka kwenye vyuo wanavyosoma na wakubali utaratibu wa kuwarejesha itakapobidi. Tamko hilo limetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Katika chapisho lao ambalo wamelitoa kwa vyombo vya habari wamesema hivi: Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki inapenda kujulisha umma wa Tanzania kuwa hadi sasa hakuna Mtanzania aliyepata madhara yoyote kufuatia hali inayoendelea nchini Ukraine na kusababisha serikali ya nchi hiyo kutangaza hali ya hatari. Aidha, serikali inaomba Watanzania wote wanaoishi nchini Ukraine, wakiwemo wanafunzi, wafanyabiashara na wafanyakazi, kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho serikali inaendelea kufuatilia usalama wao kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali za nchini Ukraine. Kadhalika, kufuatia kutangazwa kwa hali hiyo ya hatari, serikali inawashauri Watanzania wanaoishi Ukraine kufanya yafuatayo: kufuata na kutekeleza maelekezo yanayotolewa na serikali ya Ukraine kwa raia na wasiokuwa raia wa nchi hiyo. Kuendelea kuwasiliana na ubalozi wa Tanzania nchini Sweden ambao pia unawakilisha Ukraine kwa jambo lolote la dharura kwa kufuata utaratibu wa mawasiliano uliotolewa na ubalozi. Serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu hali za Watanzania waliopo Ukraine na inatoa rai kwa wazazi na wanafunzi wanaosoma Ukraine kuwa watulivu sambamba na kuwataka Watanzania wote waishio nchini humo kufuatia maelekezo na miongozo inayotolewa na serikali ya nchi hiyo. Basi kama Habari Kwanza tunaendelea kukuambia endelea kufuatilia Habari Kwanza, hata habari mbalimbali zinazohusu matukio haya, lakini pia habari za michezo, burudani na mambo mengine.